Tumeanza kufuatilia kazi hapa toka mwezi wa pili, tuko hapa wengi tu. Tukaja hapa kule, kipindi hicho tunasotea kule Dipsi kule, tukaleta barua zetu wote hapo unaotuona, tukaleta barua zetu fingerprint, barua mbili za mwenyekiti wa serikali za mitaa pamoja na za wadhamini, tukaleta hapa. Baada ya kuleta hapa, mabwana wakawa wanatupa tarehe, mwezi wa 4 kazi itaanza, tukawa tunasubiri mwezi wa 5 kazi itaanza, kimya, mwezi wa 6 kazi itaanza, mpaka kufika mwezi wa 9. Kufika mwezi wa 9 ndio sasa tukaanza hizi harakati za kuanza kuja, tukaanza kuhangaika sasa. Tukaanza kuwafuata wakuu pamoja na mkuu wa wilaya hapa, nafikiri tulikwenda kwake. Kwanza kabla ya kwenda kwake tulikuja kwako kiongozi. Tukaandika barua. Baada ya kuandika barua kwamba sisi tunahitaji kazi hapa, lakini tatizo la hapa lililopo kubwa, watu wanaoingia hapa si wakazi wa maeneo haya, ni wakazi wa kutoka nje ya hapa. Kwa nini sisi wakazi wa hapa Mbagala hatupewi kipaumbele, au wakazi wa Dar es Salaam kwa ujumla hatupewi kipaumbele? Kwa hiyo hilo ndio kilikuwa kilio chetu. Alafu wengi ambao wanaoingia hapa, yani wengi, asilimia kubwa ni wengi wa kutoka huko, wafani zote, mpaka huyo mshika kibendera anatoka nje ya hapa. Hakuna dereva hata mmoja aliyochukuliwa hapa, wachache sana ndio wameingia hapa. Unaona, mwisho juzi kiongozi, watu wamekuja wakafanywa interview hapa ya madereva, madereva wakachukuliwa kama 7 hivi, na alikuja nani yule? Alikuja Veko na afisa tarafa hapo. Wakatoka watu 7. Hao watu 7 wameendelea kusubiriwa, wameendelea kusubirishwa. Sasa hivi tuna mwezi huu unakata. Hawakupewa hiyo kazi. Na siku hiyo nakumbuka nani huyu afisa tarafa tuko pale ndani na HR alikuwepo Minja. HR alikuwepo Minja. Kwa hiyo wao wakasema hivi, kazi za udereva kwa sasa hivi kidogo bado, ila tutakupeni kazi za barabarani ngungwa, yani sisi tunaita ngungwa.
Kazi ngumu.
Vibarua, yani leba.
Dereva afanye kazi ya
Basi imeendelea hivi, mwisho akasema bwana, hizo kazi sasa hata hizo zenyewe ngungwa bado hakuna.
Kwa kwanza nikupongeze kwanza kwa kazi unaifanya na unazidi kutupa chachu na si nguvu kazi yako ya mkoa na nchi kwa ujumla. Nikupongeze kwa juzi nimesikia ukiwa Wasafi na ulielezea tatizo la wagonjwa wale watoto. Nimelipokea na mimi kama kijana limenigusa sana. Lakini siwezi kuchangia chochote kwa sababu kwa saizi hatuna kazi na ni nguvu kazi yako ya mkoa na taifa pia. Tunachokiomba tufanyie mazingira tupate kazi. Tukuunge mkono, tufanye kazi kuendana na serikali iliyoko madarakani. Hapa ni kazi tu. Na Mheshimiwa Magufuli tunampa pongezi, na wewe mkuu wa mkoa ambaye ni kama rais wetu, bosi wetu wa mkoa. Tunakuomba tufanyie mazingira tupate kazi. Hatuna mambo mengi sana. Sisi tunataka tupate kazi, tufanye kazi, tuendane na kasi ya utawala. Tuwezi kwenda mtaani mheshimiwa, sisi tukawa wezi, baadaye utatuona tukuendana na kasi ya utawala.
Katibu tarafa yuko wapi?
Yupo mwenyewe katafa mwenyewe ya.
Afisa tarafa yupo. Yaani se wewe. No, nataka yule ambaye anaweza ukamwacha hapa. Yule mzee yuko wapi? Acha mtu hapa achukue majina yote kwa sababu bado tuna ziara tunaendelea. Hawa wasikose kazi. Maana yake nafasi yote inayotoka hawa leo majina yao yachukue. HR, kwa heshima yangu, nikimwona mtu analilia kutafuta ajira, kazi, na wewe una nafasi, apate kazi.
Sawa sawa.
Kwa sababu akipata kazi ni heshima. Mtu anayetaka kufanya kazi ni mtu wa kuheshimiwa na kuthaminika. Wako watu wamejaa kwenye majumba ya watu hapa Dar es Salaam, wanakula bure. Wanaachwa wanagaragara kwenye makochi, wanakuja kuomba lunch, jioni tena wanataka wale dina, huku wanaangalia mpira tu, kazi hawafanyi. Sasa ukiwapata vijana wanaotaka kufanya kazi hapa Dar es Salaam lazima tuwape kipaumbele. Kwa hiyo wale saba ambao mliwafanyia usaili nao mwawaishie basi, kwa sababu kama mlifanya usaili maana yake mlihitaji watu kwa wakati huo.
Wawili wako tayari kazi toka jana.
Wameshaanza kazi, jambo jema. Kwa hiyo niwaombe tu vijana wenzangu, mradi huu ni mkubwa. Rais wetu Dr. Magufuli katenga zaidi ya bilioni 200 kwa lengo makubwa matatu. Moja, kuwaboreshea miundombinu. Mbagala hiyo ni mji wa kisasa, na ndio maana mwendokasi unaoenda Kimara sasa itafika hatua utakuja mpaka wapi? Mpaka Mbagala. Lakini la pili, rais wetu ameweka huu mfumo wa hii miradi ili itengeneze ajira. Na ajira ziko za namna mbili. Kuna ajira za viwanda moja kwa moja, maanake wanaouza simenti, wanaouza kokoto, wanaouza mchanga, wale wanapata ajira moja kwa moja kwa sababu bidhaa zao zinanunuliwa.
Lakini ajira ya pili ni ya kwako, ambaye sasa unakuja kuitumia hiyo kokoto na hiyo simenti kuifanya lami iweze kuonekana barabarani, aidha kwa kuendesha gari, aidha kwa kuchimba msingi, kwa kufanya chochote kile. Kwa mimi naamini ya kwamba ajira ziko nyingi sana na zitaendelea kuwepo. Mathalani huku kwenu Temeke, ukiachilia mbali ujenzi wa hii barabara yenye urefu wa kilomita 20 ambayo inatoka hapa Temeke mwisho, kwa maana Mbagala mwisho, inakwenda mpaka katikati ya jiji. Lakini pia kuna ujenzi wa uwanja wa mpira wa kisasa ambao unajengwa, naenda kuangalia sasa hivi. Kuna ujenzi wa hospitali zinazojengwa, naenda kuzikagua. Kuna ujenzi wa masoko. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara anapata soko zuri, kama ni msafishaji anapata barabara nzuri, kama ni mcheza mpira anapata uwanja wake mzuri, kama ni amani na usalama na utulivu, mambo sasa yupo, jiji linaendelea kuwa shwari. Nani kama Magufuli jamani? Hakuna. Kwa hiyo niendelee kuwaomba tu, nyinyi mnaonyesha mnataka kazi leo Jumapili,
Ndio.
lakini mnahangaika kutafuta nini? Kazi. Ili mpate hata sadaka za kutoa makanisani na misikitini. Ndio. Kwa na mimi naamini ya kwamba ninaombea kwa kampuni iwape kipaumbele, na ndio maana nataka baki hapa majina yenu yote afanye nini? Yaorozeshwe. Lakini ombi langu nimelisema kule ndani, mkipata hizi kazi tuwe waaminifu. Tusidokoe dokoe ukakamatwa na mfuko wa simenti, ukakamatwa sio na wewe ulikuwa unashirikiana na watu kuiba mchanga, itakuwa haina picha nzuri. Sisi tuwe waaminifu, lakini sio waaminifu tu, tuchape kazi. Sasa kuna watu wavivu kweli, akishapata kazi anaanza mgogoro wa pili. Lakini pia tumeunda sisi kamati na rasi ya kufuatilia watu wote wanaopata kazi kwenye miradi hii, tunataka walipwe stahiki zao kikamilifu. Sio kulipwa tu ile, kwa sababu kuna fundi, kuna dereva, kuna kibarua, kila mtu kuna kiwango kilichoandikwa. Na ndio maana mradi kama huu wa kilomita 20